Sivuti bangi, navuta uradi.
Ya Rabbi. Vijana siku hizi bana hamjui kuongea na wakubwa zenu kabisa.
We mzee wazingua bana, achana maisha yangu bana.
Sawa kijana, yangu ni maneno tu. Na kuacha endelee na starehe zako.
Mimi sitaki mambo yako, wewe zidi. We kwenda huko wewe.
Vijana kama wakati wangu. Mimi mtu namtia kichwa. Namtia kichwa.
Wewe kijana, unafanya nini hapo? Unavuta bangi? Toa hapo kijana. Wewe, toa kijana.
Manzi nao bana. Mchana inzi, usiku mbu, tadhani wametumwa.
Ghetto President. Blaze kwa akili nafanya, uzalendo ndo nafanya na chana, kweli nasema natenda, chunga ndimi ili ndo nisiweze tukana. Msanii ungama, kibidi ni vita ungana, hip hop injili tubiri kingwana, maana ya Bwana moja ili ndo tuweze kuungana. Oya, niambie mwanangu Laban.
Barida Ghetto President.
Mzuka sio?
Mzuka barida mwanangu.
Ndo mimi mwanangu rais wa kitaa, si unajua tena.
Rais wa kitaa huko lakini mwanangu si hapa.
Twasababisha mwanangu, au sio?
Au sio?
Da, hebu mwanangu mpate tabaruku.
Oa, tulia mwanangu, tulia.
Oya, vipi mwanangu?
Corona hii mwanangu, alafu tena wataka kuweka mikono yako.
Oya, hiza mwanangu, nimesanitize mwanangu, sikizia bana.
Tulia mwanangu. Chukua 1 2 3.
Usio, usimaindi mwanangu, usio. Kama vipi moja size yake.
Mwanangu za nyonga hizo mwanangu.
Usimaindi mwanangu, mimi na roho saba, siwezi kufa.
Haya bana, ushasema.
Oya, nini mbona wazengua wewe?
Laban, bro yako ameshikwa pale.
Na nani? Na Afande Kubus. Da, ama kweli ukitaja nyoka lazima ushike gongo. Sasa hivi nitoka kumtaja huu mdudu. Sasa itakuwaje mwanangu?
Da, itabidi mwanangu tumtokeni wafande Kubusa, anazingua sana.
Itabidi mwanangu.
Oh, niambie.
Barida mwanangu.
Inakuwaje?
Oh, mwanangu twenda kwa Parata nshikwa mwanangu.
Nini mbaya? Du, uko mpiga mchongo gani mpaka akashikwa?
Asiwajua ule ba mdogo wale mambo yake bana, ujana tena bana.
Yaani bado hajaacha yani.
Haja acha mwanangu. Yaani hivi sasa hata ndo tuelekea huko.
Du, noma sana. Oh, sasa itakuwaje?
Mwanangu, yani sasa hivi ndo tuelekea hivyo sasa, kama vipi tuandamana poa tu yani.
Mwanzo si habari ya kuandamana, mwanzo mambo umesikia faini na nini pesa ngapi?
Bado hatujajua, tukifika huko ndo tutajua mwanangu. Ona yani hata nikupaniki mwanangu.
Wewe kweli umekorogeka mwana. Oya, pole pole mwana.
Simu yenyewe ndo hii mwanangu.
Mwanangu noma sana.
Afande Kubus. Afande Kubus.
Ah, vijana iko nini?
Vipi mzee?
Safi.
Kuna kijana wetu hapa umemchukua sasa hivi tu yani.
Kijana mgani huyo?
Kijana fulani anaitwa Parata hivi.
Amona simjui huyo.
Umemchukua sasa hivi tu kama dakika 10 zimepita hivi.
Kwa sasa hivi. Ah, ule anapenda kuuza vitu huko.
Huyo.
Ah, wewe siwezi mwachilia ndugu yangu.
Mzee bana, angalia. Huyu mzee bana, huyu kijana.
Wewe vijana nawaambia wewe simwachilie vijana, mnielewi.
Kwani kaka wataka nini?
Wewe kwani hamnielewi Kiswahili? Niwaambia wewe simwachii. Kwanza angalia kuna corona, ona vile mko.
Kwani shida.
Oneni vile mko.
Samahani.
Ah wewe,
Samahani, tunazo maski tunazo.
Shida nini? Shida nini?
wewe jamaa nimewaambia wewe simwachii. Wewe.
Maski tunazo mzee.
Nimwambia simwachilie jamaa, endeni bana.
Tumevaa maski mkubwa.
Wewe jamaa nasema endeni bana, simwachilie jamaa. Oh jamaa maja endeni jamaa. Naambia ndugu yenu wewe nimesema ndugu yenu simwachi jamaa.
Angalia mzee. Cheki mzee, angalia.
Wewe subiri jamaa. Ngoja oya.
Pole pole mzee.
Pole pole.
Pole pole mzee.
Zingua jamaa. Oya, zingua jamaa. Zingua jamaa.
Angalia, kuna mzee fulani pale, mzee Kacharapani. Wacha tumfuate yule mzee, tumsikize.
Uko sure yaweza kukusaidia?
Yule mzee unajua ndo mzee wa huu mtaa huu. Sasa kidogo lazima iweza elewana na huyu.
Naweza sio?
Afande Kubus huyu.
Ah, mambo ya baby haya. Napendwa mimi. Ah, jamani. Mwaka huu watu wasema hamna mapenzi, oh sijui mapenzi mpaka uhonge, hana onga nini mimi sijatoa lolote. Mambo ni haya. Jamani, mwaka huu mpaka niwe bibi nane, na wao wa kwanza wanne na waacha, nachukua na wengine wanne. Ngoja mwanzo nitie kajuisi hapa mrudishe roho yangu. Roho lazima iwe baridi. Mwili wa mapenzi lazima tuutengeze. Jamani, madoido wakitajiri haya. Vitu vya tamu hivi. Jiramba. Dunia ina raha.
Odi. Mzee Kacharapani.
Oi!
Mzee Kacharapani.
Oi! Kina nani tena basi mchana huu watu wenyewe wapata vitu vyao. Watu wenyewe wapata chakula chao cha mchana.
Odi. Odi mzee Kacharapani.
Naam, karibu. Karibu, karibu, karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Vipi hali yako bana?
Nashukuru, vipi nawe?
Mzima bana.
Alhamdulillah.
Upo mzee wangu?
Upo, utaka?
Ah, mzee.
Karibuni, karibuni mkae, karibuni mkae.
Ah, shukran bana, shukran.
Ah, karibuni, karibuni vijana wangu. Lakini mnani mnkuja wakati mbaya. Ningewanunulia hata soda lakini sasa ndio hivyo mumpata haya maji.
Ah, hamna wasiwasi mzee, twashukuru. Tuko sawa.
Hamutaki mwatilie ama kwa kuwa maji.
Tuko sawa. Tuko sawa mzee.
Haya, mshasema vijana wangu. Ah, niambieni.
Ah, mzee bana, huu mguu wako bana.
Kama wangu nipeni mwenyewe.
Ah, mzee, si wakati wa matani sasa hii.
Ehe.
Tuna shida mzee.
Sasa shida ni huyu ama ni huyu?
Ah, mzee, ngoja. Tuna shida ndugu yetu Parata.
Parata ndo nani huyo?
Parata anshikwa huyu, Parata huyu kijana wetu ndugu yangu.
Kama ishamjua kijana, kuna siku kwanza nakutana naye hapa katikati hapa.
Aha.
Ah, kijana amekuwa mbaya sana. Kijana na mdomo mrefu kama kanzu.
Ni hivyo vitu yatumia.
Nadhani vile vitu vya mkoroga, si ndio?
Ya mkoroga kabisa.
Sasa
Hivi ninavyokuambia basi sasa hivi uko jela sasa hivi. Kama vipi mzee, yani tukiandamana itakuwa vyema sana yani.
lakini kijana yenu mimi aliniudhi sana, maana mjeuri mdude yule.
Sawa vijana, si wajua mambo ya ujana mzee wangu bana.
Da.
Tusaidie bana.
Haya.
Tuandamane twende tukamalizane na Afande Kubus, wajua wewe na yeye bana. Si unajua watu wa moja nyinyi bana.
Ni kweli, ni kweli. Sasa sisi ndo wazee wa kijiji tutafanyaje? Itabidi tuwasaidie vijana wetu.
Itabidi mzee wangu.
Sawa basi itabidi.
Utakuwa unatusaidia sana.
Haya sawa basi. Itabidi mnisubirie kidogo nende nikaoge.
Kwani mzee siku hizi waoga?
Ah, siendi kuoga, nitakujimwagia. Sina kumwagia, itabidi nitakujimwagia mwenyewe. Lakini ninakumbuka kitu kimoja, huyu jamaa yangu mimi namjulia, itabidi mmoja nikimbilie Kubus pale, paketi mbili na Laban. Kimbia kimbia kijana wangu, najua wewe chap chap. Chap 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 kijana.
Acha basi nimfikishe hapa.
Sawa sawa. Afande Kubus. Afande Kubus.
Asalamu alaykum mzee Kacharapani.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Vipi?
Hali yako bwana?
Namna gani?
Hatuonani ndugu yangu.
Nashukuru.
Karibu.
Niambie.
Kwema.
Alhamdulillah. Vipi?
Nakupenda kweli ndugu yangu.
Ah, niambie.
Kwema.
Kitambo sana upo?
Baada ya siku nyingi. Vipi familia?
Nashukuru sijui wewe. Ah, ndio hivyo, familia wote wazima alhamdulillah.
Watoto?
Niambia tuonane bana.
Nipo ndugu yangu, sasa ile masala yangu ya kwenda transfer nikaleta binde binde kidogo, akaniambia nibaki hapa hapa.
Lakini yenyewe kukupendeza, sinaona na wenyewe umenawiri nini tumbo kama wapiga jimu na tumbo hilo.
Mzee Kacharapani, uliacha ile mitani yako.
Ah, sasa wajua eh. Ah, siwezi kuacha. Wewe unajua mimi naomba kwa udongo lazima mpende chini. Naonga sana.
Naona wanawiri wapendeza.
Mambo ya mazoezi haya na kuongaonga vitoto.
Mashallah. Wewe niwaambia msirudi hapa jamaa.
Niko nao vijana wangu.
Wajua?
Niko nao.
Al nani hao lakini? Yule alikuwa ananiambia ndugu wake Laban huyo.
Ndugu yangu Parata huyo.
Niko nao. Sasa mzee.
Wewe ni Laban huyo eh?
Ndio mimi.
Ndugu wako ndo Parata alikuwa tumemshika.
Ndio huyo, ndio huyo.
Lakini ndugu wenu si mzuri huyo.
Ndio hiyo. Ndio hiyo kesi mimi nimekuja nayo.
Atabadilika tu, atabadilika pole pole.
Sasa mzee wangu.
Ah, safi mzee. Sawa, semaje?
Sasa ndio nilikuwa nimekuja kuongelea hii kesi sasa, lakini hapa baada ya vijana hebu kidogo. Hapa kwa. Sasa mzee wangu, yule kijana bana. Mimi kama mzee wamekuja kunifuata wale vijana wameongea na mimi vizuri.
Ah, lakini subiri mzee, subiri. Mzee nakuheshimu sana mzee.
Kweli kweli.
Lakini sasa yule kijana wenu bana ana matatizo kibao.
Ni kweli.
Kesi ya ubakaji yeye.
Ni kweli najua.
Kesi ya ukabaji yeye. Ulaji bangi yeye. Sasa itakuwaje?
Nishasikia sana hizo story. Nishasikia sana hizo story, lakini sasa kwa heshima yangu mzee, sisi tumejua na kitambo sana mzee wangu. Hivyo nilikuwa nakuomba, yani kwa sababu ya heshima yangu vile nilivyokuja na wao vijana walivyokuja kunirai, ikabidi bana nije tuje tumwachilie yule kijana, tutajaribu kuzungumza naye, wameni promise pia kwa wataongea naye yule kijana wao. Basi tumuombe Mungu inshallah abadilike.
Lakini mzee wangu mimi, lakini kusema kweli mimi nilikuwa nadhamiria kumfunga mwaka 2.
Ah, utamfungaje mwaka 2 kwani contract ya Arabuni bana?
Ah, wewe mzee nawe una mitani mingi sana mzee.
Sio mambo ya mitana mingi.
Ah, mimi nakwambia mitani mzee sasa.
Mimi najua mambo yako.
Mzee hapa ni kazi mwa.
Najua kwa nini umekausha. Njoo.
Ah, mzee wanitania mzee.
Najua mambo yako. Mambo yako.
Mzee, lakini si wajua hii mwana kama simiti ndugu yangu.
Najua hii ukipiga kama Smith vile sema tatizo hapo chooni hapo ndo tuna tatizo hapo.
Umechelewa.
Ah, lazima mimi nikusahau.
Ah, mzee ushajua.
Sasa tutolewe kijana wangu basi.
Ah, lakini subiri. Hiyo tu mzee hakuna nyingine.
Ah, si unajua tena wewe hatua si mimi na wewe tukosani, utakuja nyumbani nini utafurahi.
Lakini mzee nakuongeze mata.
Ah, si unajua nitaongeza.
Ile mambo ya watoto watakuua.
Nitaongeza safari nataka ni wabibi 8.
Ah.
4 naacha alafu naongeza 4.
Hata watakushinda na mtume.
Tuna shughuli nyingine tutolee kijana huyo.
Ah. We kijana. We Dorobo. Kuja kipande hii.
Afande, afande.
Vipi?
Poa sana.
Mimi nakwambia kwa sababu ya hisani ya mzee Kacharapani nafanya nikutoe, lakini bure bure ulikuwa nikusukume mwaka 2 nikupoteze ndugu yangu.
Hakuna haja, hakuna haja.
Utabadilika, unahakikisha?
Kabisa kabisa.
Kweli? Ah, mzee Kachara, vipi mzigo wangu mzee Kachara?
Ah, hata nasahau bosi wangu. Kubu zako sio?
Ah, wewe si wajua tena. Ah, mzee Kachara, mbona mbili mzee Kachara?
Ah, ukija nyumbani kule mambo ya msosi utapakuliwa.
Ah, mimi napenda tano ndugu yangu, unajua.
Ah, na laba juu.
Ah, bado kidogo hii.
At least uka mambo ya kwenda chooni nini at least kitu kiwe.
Ah. Wewe unajua tena rotisa.
Ah, tunajua Sawa bana mzee wangu.
Masalam, masalam, masalam.
Nashukuru bana. Nashukuru sana.
Okay, fi amanillah.
Alafu bro, hizi kladu umezitoa wapi?
Huko huko nilipatana na fala mwingine jo. Kabidi nimemuanua.
Ilikuwa wamelala.
Cheki niko na mbili nyingine hapa.
Na imeweza. Au sio?
Tufike kwanza huko bana.
Twende.
Sasa kijana wangu, mambo gani yale? Mtu hutafuti kazi ya kufanya, hufikiria hata kuoa, mtoto hata kusingiziwa huna. Yaani mambo mengine sio mambo ya sawa kabisa yani. Ama ndo hivyo mtungi upande jongoo.
Jongoa pandi mtungi mzee.
Aswa.
Mzee wangu bana, kwanza nisamee kwa maneno machafu niliyotumia hapo hapo nyuma.
Ah, bana namna gani? Mambo ya nyuma tena. Mambo gani sasa yaleta haya? Sawa kijana wangu, mimi nishakuelewa na nakuombea Mungu pia azidi kukuongoza uwe katika vijana wema. Alafu umemsikia nadhani yule afande anasema mwenyewe alikuwa kupoteza miaka mingapi? Miaka 2. Lakini mimi kama mzee ninavyoheshimika kule serikalini, kama mzee wa mtaa, ndo nikapeana maneno yangu kule ukaachiliwa. Sasa natumai utabadilika. Kama hukubadilika mimi usinilaumu tena wala sitaki munifuate tena hapa kwangu. Da, hichi kijua kinavyowaka bana. Muda mwingine mpaka ukifika huko unakokwenda, mtu ajikuta anuka nyama, wajiuliza nyama za karangwa wapi? Kumbe wewe ndo naiva. Alafu watu siku ya kiyama waogope hata adhabu za Allah. Watu bana, taona siku hiyo. Ah, Parata huyu.
Ah, poa sana, poa sana kabisa bana.
Niambie. Vipi? Mambo mazuri? Ah, kitambo tuonane. Ah, kweli yani kijana, umebadilika.
Niliamua kubadilika, ndo nimetoka msikitini naenda nyumbani man.
Ilikuwa unaenda wapi sasa? Mashallah, mashallah. Ama kweli Mungu akitaka kumbadilisha mja wake, kun fayakun.
Eh, bana bana.
Haya babangu, tutaonana.
Shukran, shukran.
Sawa sawa inshallah.
Hamna kitu. Na usinizoe.
Ah.
Usinizoe, hamna kitu kama vipi usinikompe. Mtoto yule alipodai she's my only, lakini nakuwa na mapenzi ya moyoni, ni fix tu na njonjo za usoni, huni eti na mapenzi ya kisomi, lavidavi la kiteja na siponi, sikujua kikulacho kingu.